Karibu sana darasani ambapo katika siku ya leo tutajifunza misingi ya kujenga brandi. Tutajifunza kanuni na misingi ambayo inabidi uizingatie ili kuweza kujenga brandi yako. Darasani unaye Mwalimu Benjamin Madaha, mwalimu wa mauzo na masoko, mwandishi wa kitabu chako kipya kabisa, kitabu kilicho bora kinaitwa Siri Mpya za Brandi Zinazouza Zaidi Popote. Unaweza ukajifunza vizuri kwenye kitabu chako ambapo pointi ya kwanza inasema unatakiwa ujulikane eneo lako la utaalamu, specialization. Inabidi ujulikane eneo lako, wewe umejikita kwenye eneo gani? Huo ni msingi namba moja. Hiyo ni kanuni ya kwanza ambayo inabidi uizingatie kama unataka kujenga brand iliyo bora. Basi julikana eneo lako. Kama wewe labda ni mfanyabiashara ambaye unauza mitumba, ni mfanyabiashara ambaye unauza vitu vya namna hii, kama ni mwandishi, ni mwandishi wa vitabu vya eneo fulani, kama wewe ni fundi cherehani, unashona nguo za namna fulani, julikana eneo lako. Kama wewe ni msanii, julikana wewe ni msanii wa nyimbo za namna gani, za injili au za bongo flava, basi julikana eneo lako. Kama wewe ni graphic designer, julikana wewe una design vitu vya namna gani, basi itakusaidia sana hii kuweza kuhakikisha kwamba soko linakutambua kwa namna ile ambapo wewe mwenyewe umejulikana. Kanuni ya pili ambayo inabidi uifahamu au msingi wa muhimu unapotaka kujenga brand yako ni kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa pekee, mtu wa utofauti. Inabidi uhakikishe unakuwa mtu wa kipekee, mtu wa kitofauti, kwa sababu soko linataka watu ambao ni wa kipekee, linataka watu ambao ni wa kitofauti, linataka watu ambao wanaonekana kwa namna ya tofauti na wengine. Kwa hiyo usifanye mambo kwa sare, usifanye mambo kwa kufanana. Hakikisha unajua ni kitu gani ambacho ukifanya kitakutofautisha na watu wengine. Usifanye biashara kwa sare, usifanye biashara kwa sare. Hakikisha unaongeza kitu ambacho kitakutofautisha na wengine. Hakikisha unafanya kitu ambacho kitakutofautisha na wengine. Soko linataka vitu vya kitofauti. Huo ni msingi wa pili. Msingi wa tatu ambao utakusaidia wewe kuhakikisha kwamba unajenga brand yako vizuri. Unajenga brand iliyo bora ni kuhakikisha unafanya vitu kwa ubora wa hali ya juu, sio kwa namna ya kawaida. Fanya vitu kwa ubora wa hali ya juu sana, wengine wanaita ni ubora wa kimataifa. Fanya vitu kwa ubora wa hali ya juu, vitu vyako uvifanye kwa namna iliyo bora, utoe bidhaa huduma zilizo bora, bidhaa ambazo mteja wako ataridhika, mteja wako atafurahia, mteja wako akishafurahia basi ataambia na watu wengine. Kwa hiyo hakikisha unazingatia kutoa bidhaa au huduma iliyo bora. Kitu kingine ambacho unatakiwa ukitumie kama msingi au kanuni ya kujenga brandi yako ni kutoa thamani kwa wateja wako. Hakikisha unatoa thamani kwenye soko. Hakikisha unatoa kitu chenye faida, kitu ambacho mteja akikitumia, kama ni bidhaa huduma akiitumia anasema yes, kwamba hii bidhaa huduma ni bidhaa iliyo safi, ni bidhaa ambayo iliyo bora. Kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe kuweza kujenga kama msingi wa kujenga brand yako ni kuhakikisha kwamba unatanguliza wateja mbele. Hakikisha huduma kwa wateja inakuwa ni kipaumbele kwako. Mteja akifika kwako, je, anaridhika? Je, anafurahia bidhaa huduma zako? Basi hakikisha unaimarisha eneo la huduma kwa wateja. Tumia wafanyakazi ambao wanatumia lugha bora, lugha nzuri, lugha yenye furaha, ili kusudi kuhakikisha kabisa kwamba kitengo cha huduma kwa wateja kinafanya vizuri kabisa. Kitu kingine ambacho inabidi ukitumie ili kuweza kujenga brand yako ni kuhakikisha kwamba unapatana na watu sahihi, watu walio bora. Hao ndio tunaita connection, kwamba watu ambao wanaweza kutaja kwenye fursa, watu ambao ukiambatana nao hata watu wengine watasema wewe ni mtu ambaye unafanana na hao watu. Kama ukitembea na viongozi basi na watu wengine watakuona kama kiongozi. Ukitembea na watu kama hawa wanaweza kuwa wateja wako, wanaweza kuwa sponsors wako. Kwa hiyo hakikisha unatembea na watu walio bora, watu ambao ni sahihi, basi ni muhimu sana. Na hii ni kanuni ambayo hutakiwi kuivunja. Hakikisha unapatana na watu walio bora. Kanuni nyingine ambayo hutakiwi kuivunja kabisa ni kanuni ya kujitangaza kwenye soko. Watu wakufahamu. Je, kwenye biashara yako watu wangapi wanakufahamu? Kwenye soko watu wangapi wanakufahamu? Basi hakikisha kwenye soko unajulikana vya kutosha. Hakikisha soko linakujua. Unaweza kuwa na bidhaa huduma kwa ubora wa kimataifa, lakini kama hakuna mtu anayekujua, kama hakuna mteja anayekujua, basi bidhaa yako haitauzika sana. Kuna watu wana bidhaa huduma bora sana, lakini kwa sababu hawajulikani, basi soko haliwalipi sana, pamoja na kwamba na bidhaa huduma bora. Kwa hiyo hakikisha kwa vyovyote vile unakuwa na bidhaa huduma iliyo bora. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kuweza kujenga kama msingi wa kujenga brand yako ni kuhakikisha kwamba unakuwa mwaminifu. Sasa hivi wateja wananunua kwa brand au biashara ambazo wafanyabiashara wale ni waaminifu. Hata wewe mwenyewe hauwezi ukanunua bidhaa Kwa mtu ambaye sio mwaminifu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hakikisha unakuwa mwaminifu, onyesha uaminifu. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukajenga uaminifu? Basi hakikisha kwa vyovyote vile unajifunza kupitia kitabu chako pendwa, kitabu cha brandi, kitabu cha siri mpya za brandi. Kitakusaidia namna ambavyo unaweza ukajenga uaminifu kwa wateja wako na wateja wataendelea kununua sana sana sana. Basi hakikisha unaendelea kufuatilia masomo yangu mtandaoni kwa jina la Mwalimu Benjamin Madaha. Karibu sana.